Leo nataka nikupe simulizi fupi ya mama mmoja aliyekuwa anaitwa Grace. Mama huyu kwa miaka 12 anasumbuliwa na vifungo ambavyo hivyo vifungo vilitoka katika madhabahu za kwao, na hivyo vifungo vilimsababisha afukuzwe kazi. Lakini si tu kufukuzwa kazi, vilisababisha atengwe na marafiki zake. Baada ya mama yule kupoteza kazi, vifungo vilisababisha pia kuachana na mume wake. Na mume wake alipokuwa akiongea na yule mama, alimwambia, wewe na kuacha peke yako, wewe ni mtu mwenye mikosi na mabaraa. Yule mama alikuwa na watoto 7. Baba akaamua awachukue watoto wote 7 aende anakokujua yeye. Alafu mama akakaa peke yake. Hivi ni vifungo vya nguvu za giza. Mama huyu tulipokuwa tunakutana aliniambia kuna kipindi alikuwa anajifungia ndani, akawa analia peke yake, na vifungo hivyo vya giza vikuishia tu hapo, vikaachia magonjwa sugu katika mwili wake. Mama anakwambia akawa anaanza kupata pressure ya kushuka. Majira ya usiku pressure inapanda, yuko peke yake. Watoto wamemtenga, wamechukuliwa na mume wake. Mume wake amemtenga, majirani zake wote wamemtenga. Haoni tena tumaini, amekata tamaa. Alichobakiwa nacho ni fedha ndogo sana ambayo ni ya kukidhi tu mahitaji yake na kujiuliza sasa naanzia wapi. Alipokuwa amebakiwa na kiasi kidogo cha fedha, majirani hawamtaki tena kwa sababu amepoteza kazi. Kwani haujasoma maandiko yako yanasema maskini atatengwa hata na rafiki zake? Maskini ukipoteza kazi, kila mmoja anakutenga, hata yule aliyokuwa anakupenda. Na ndio maana maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anabadilika, mwanadamu ni kigeugeu. Kwa mama yule akatengwa na kila mtu, hata wale ambao walikuwa wanasema mama fulani ni mzuri wakamtenga. Mume wake aliyevumilia kukaa naye kwa miaka, yani watoto wote 7 wanazaliwa ndani ya familia, akamtenga na akachukua watoto wake. Mama akapata magonjwa ya ajabu, presha, kisukari, lakini zaidi zaidi akawa na uvimbe katika utumbo. Ameenda hospitali, yeye anaumwa, madaktari hawalioni tatizo. Ni kweli mama alikuwa anasali na alikuwa anamwamini Mungu, lakini alikuwa aamini kama kuna muda anatakiwa amtolee Mungu maisha yake kama ibada. Kwa siku moja amejifungia ndani, ashukuriwe Mungu, sauti ikaingia ndani mwake. Akasema kwa zile nguvu chache alizonazo kwa wakati huo ambayo yupo peke yake, akasema hapa sasa itabidi niende kwenye maombi. Na sisi tulikuwa ni watu tu wa karibu naye, lakini hakuwa amekuja hata siku moja kwa ajili ya kuomba. Lakini alipotengwa na ndugu zake, alipotengwa na mume wake, hawaoni tena watoto wake ambao hao pengine wangeweza kuwa furaha, akapata msukumo wa kuja kujoin na sisi kwenye maombi. Ghafla kilichotokea wakati anaingia, tukaanza kumsifu Mungu, kumsifu Mungu, tunamsifu, tunamsifu, tukaanza pale kuomba. Ghafla mama akaanza kupiga kelele, akaanza kusema asante Yesu, asante Yesu. Na sisi tukaungana tukaanza kusema asante Yesu. Tulipoendelea kusema hivyo, baadaye tuliomba, tuliomba, tukamwekea mikono, akawa anaendelea kusema asante Yesu. Baadaye tulipomaliza maombi, Tukamwambia mama ubarikiwe sana. Akaniambia nina ushuhuda watumishi wa Mungu. Wakati tunafanya maombi mahali hapa, niliona kama kuna mzigo fulani unatoka ndani yangu. Niliona kama radi likipita katikati ya utosi mpaka kwenye unyayo. Na hapa nilipofika nilikuwa nasikia maumivu ndani ya tumbo langu. Maana mara ya mwisho aliniambia tu nina uvimbe katika utumbo, lakini tatizo lingine, matatizo mengine sina. Usiku nilikuwa ni mtu wa kutetemeka, lakini leo nasikia kuna kitu kimeingia ndani yangu, kimeachilia afya njema. Mimi sijui wewe umesumbuka kwa miaka mingapi. Mimi sijui wewe unanisikiliza mahali hapa umehangaika kwa miaka mingapi. Lakini siku moja tu ukiwa na nguvu hata ya kutazama video hii, ukiwa na nguvu hata ya kutazama video hii na kunisikiliza, nataka nikwambie hiyo ndio siku ya uponyaji wako. Hiyo ndio siku ya kufunguliwa kwako. Haijalishi umekata tamaa kwa namna gani, haijalishi matumaini yako yamekufa kwa namna gani, lakini mimi siwezi kukuponya wewe, lakini yupo yule Yesu. Na ndio maana Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi sijui ugonjwa gani ambao unakusumbua. Mimi sijui wewe una tatizo gani ambalo limekuwa ni kikwazo kwa muda mrefu. Haijalishi hilo tatizo umekutana nalo kwa miaka mingapi. Nataka tu nikwambie mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza, ushuhuda huu ukutoshe kuamini ya kwamba bado Mungu anahaja na wewe. Mungu ni mtu ambaye ameweza kumwacha ni yule mtu ambaye amekufa. Na ndio maana ukisoma katika Ufunuo Yohana anasema heri wafu waliokufa katika Bwana. Nataka nikwambie maadamu upo hai na una tatizo au ugonjwa au una shida yoyote, nataka nikwambie bado Mungu hajamalizana na wewe. Leo anaweza kuliachia jambo jipya katika maisha yako. Hivyo hautakiwi kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Naomba unipigie simu kupitia namba zangu zinazopita katika hiyo screen. Unitumie hata message ikiwa unataka tuombe pamoja kuhusu jambo fulani ambalo hilo jambo kwako umekuwa ni kama mzigo wa miaka mingi. Umezunguka kwa watumishi mbalimbali, umetembea, umekunywa maji ya upako, umelamba na chumvi, lakini hilo tatizo halijaondoka. Hilo tatizo linaenda kuondoka katika jina la Yesu. Hauna haja ya kukata tamaa tena, mwana wa Mungu. Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenituma nije niwahubirie wa maskini habari njema. Amenituma nije nitangaze uhuru waliofungwa. Amenituma nije niwaweke huru ambao wameteswa na vifungo, ambao wameteswa na nguvu za giza, wameteswa na nguvu za kichawi. Iko nguvu imekuzuia katika mafanikio. Unafanya kazi lakini matokeo yaoni. Viko vifungo vimekuzuia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usibaki kama ulivyo. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia neema. Shalom, shalom.